Wakurugenzi wa klabu ya Simba kupitia Mheshimiwa Magori atukabidhi mechi zote za Yanga zinazokuja kuanzia sasa.
Na anashinda hat-trick.
Awakabidhi kia Dr. Mohamed Hamisi, tuzicheze hizo mechi, tuzisimamie sisi. Umeona hapa?
Shabiki wa kwanza kufunga dabi.
Shabiki wa kwanza kufunga ule dabi haijatokea. Mimi hapa Dr. Mohamed Hamisi, nani kama mimi? Mimi ni hatari nyinyi. Jana kwa mazoezi nimepiga hat trick. Jana watu wakafikiri oh, Dr. Mambo, mimi najua mpira kaka, kwetu Kigoma.
Hawakutaka tu kurekodi.
Nimepewa jogoo zawadi. Nimetoa jogoo na msema jogoo. Amekuja kunibless zawadi. Ameuona uwezo wangu uwanjani, kaniletea jogoo zawadi hapa. Jogoo na kwenda kunywa supu.
Dokta, nilikuuliza swali ambalo hujalijibu vizuri. Simba amepoteza mara 6 mfululizo mbele ya Yanga kwenye dabi. Leo dabi ya mashabiki mnashinda na unafunga goli. Hii ina maana gani?
Maana yake msimu huu hakuna dabi hata moja tutakayotufunga.
Yanga
hawana uwezo huo. Na mimi nimwambie mwenyekiti wangu Mangungu. Nimwambie mwenyekiti wangu Mangungu. Hizi dabi zilizofuata atukabidhi sisi. Atukabidhi sisi tusimamie mechi, uone kama Yanga atapata goli. Hana uwezo wa kufunga Yanga goli hata moja. Mimi nikisimama kwenye maandalizi ya mechi ya dabi.
Kuna kama kitu kipya kimeingia, na kabla hatujaachana nisiache kuuliza swali. Baada ya ujio wa kocha mpya na hiki kilichotokea leo, hali ambapo inakwenda kuanza.
Tunakwenda kuanza vizuri. Kocha Steve Barker ni kocha mzuri, mwenye weledi, mwenye maarifa, ni kocha ambaye amefundisha klabu Stellenbosch, klabu kubwa msimu uliopita ameishia nusu finali, lakini pia aliweza kuwezesha timu hiyo kuweza kupanda daraja kucheza ligi kuu ya South Africa. Ligi ya South Africa ligi bora sana. Stellenbosch ni timu nzuri, kwa hiyo tunapata kocha ambaye anaendelea na falsafa ya Simba, ana possess direct football na ni kocha ambaye anaamini vijana.
Kwa wasiomjua labda Steve Barker, manake kama unavyojua wafuatiliaji tunatofautiana, kwa wasiomjua
Steve Barker ni raia wa South Africa ambaye ndio currently alikuwa ni kocha wa Stellenbosch ambaye msimu uliopita tumekutana naye pale Zanzibar kwenye mechi ya finali ya nusu finali tukamfunga bao moja. Tumeenda South Africa, mechi ikawa ngumu sana tactically kwa uwezo wake wa mwalimu, tukatoa draw, umeelewa? Unaelewa? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana weledi, maarifa na kila kitu. Kwa hiyo tunaamini kuja kwake Simba anakuja kuisaidia Simba kupata makombe msimu huu na kufanya vizuri kimataifa. Hii group stage ambayo mnaona ni ngumu hatuvuki, Steve Barker anatuvusha.
Inshallah.
Inshallah.
Ogopa few moment later.
Brother, hii clip tunzeni. Mimi Dr. Mohamed Hamisi nikiwa na akili zangu timamu bila kusaidiwa na mtu yoyote, tunavuka group stage kwenda kwa finali msimu huu chini ya Steve Barker.
Unazungumza leo hii.
Leo hii Tunzeni.
Tarehe 21.
Steve Barker, chuma kimetua. Kaka hatari wewe. Wakurugenzi wa klabu ya Simba kupitia Mheshimiwa Magori atukabidhi mechi zote za Yanga zinazokuja kuanzia sasa.
Na anashinda hat-trick.
Awakabidhi kia Dr. Mohamed Hamisi, tuzicheze hizo mechi, tuzisimamie sisi. Umeona hapa?
Shabiki wa kwanza kufunga dabi.
Shabiki wa kwanza kufunga ule dabi haijatokea. Mimi hapa Dr. Mohamed Hamisi, nani kama mimi? Mimi ni hatari nyinyi. Jana kwa mazoezi nimepiga hat trick. Jana watu wakafikiri oh, Dr. Mambo, mimi najua mpira kaka, kwetu Kigoma.
Hawakutaka tu kurekodi.
Nimepewa jogoo zawadi. Nimetoa jogoo na msema jogoo. Amekuja kunibless zawadi. Ameuona uwezo wangu uwanjani, kaniletea jogoo zawadi hapa. Jogoo na kwenda kunywa supu.
Dokta, nilikuuliza swali ambalo hujalijibu vizuri. Simba amepoteza mara 6 mfululizo mbele ya Yanga kwenye dabi. Leo dabi ya mashabiki mnashinda na unafunga goli. Hii ina maana gani?
Maana yake msimu huu hakuna dabi hata moja tutakayotufunga.
Yanga
hawana uwezo huo. Na mimi nimwambie mwenyekiti wangu Mangungu. Nimwambie mwenyekiti wangu Mangungu. Hizi dabi zilizofuata atukabidhi sisi. Atukabidhi sisi tusimamie mechi, uone kama Yanga atapata goli. Hana uwezo wa kufunga Yanga goli hata moja. Mimi nikisimama kwenye maandalizi ya mechi ya dabi.
Kuna kama kitu kipya kimeingia, na kabla hatujaachana nisiache kuuliza swali. Baada ya ujio wa kocha mpya na hiki kilichotokea leo, hali ambapo inakwenda kuanza.
Tunakwenda kuanza vizuri. Kocha Steve Barker ni kocha mzuri, mwenye weledi, mwenye maarifa, ni kocha ambaye amefundisha klabu Stellenbosch, klabu kubwa msimu uliopita ameishia nusu finali, lakini pia aliweza kuwezesha timu hiyo kuweza kupanda daraja kucheza ligi kuu ya South Africa. Ligi ya South Africa ligi bora sana. Stellenbosch ni timu nzuri, kwa hiyo tunapata kocha ambaye anaendelea na falsafa ya Simba, ana possess direct football na ni kocha ambaye anaamini vijana.
Kwa wasiomjua labda Steve Barker, manake kama unavyojua wafuatiliaji tunatofautiana, kwa wasiomjua
Steve Barker ni raia wa South Africa ambaye ndio currently alikuwa ni kocha wa Stellenbosch ambaye msimu uliopita tumekutana naye pale Zanzibar kwenye mechi ya finali ya nusu finali tukamfunga bao moja. Tumeenda South Africa, mechi ikawa ngumu sana tactically kwa uwezo wake wa mwalimu, tukatoa draw, umeelewa? Unaelewa? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana weledi, maarifa na kila kitu. Kwa hiyo tunaamini kuja Kwake Simba anakuja kuisaidia Simba kupata makombe msimu huu na kufanya vizuri kimataifa. Hii group stage ambayo mnaona ni ngumu hatuvuki, Steve Barker anatuvusha.
Inshallah.
Inshallah.
Ogopa few moment later.
Brother, hii clip tunzeni. Mimi Dr. Mohamed Hamisi nikiwa na akili zangu timamu bila kusaidiwa na mtu yoyote, tunavuka group stage kwenda robo finali msimu huu chini ya Steve Barker.
Unazungumza leo hii.
Leo hii Tunzeni.
21.
Steve Barker, chuma kimetua. Kaka hatari wewe.